Songea TV.
Tulianza mwaka 2014 ukiwa na lengo la kuhudumia wananchi 1,138. Kazi za awali katika mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo zilipangwa kufanyika ili wananchi wapate huduma ya maji, tulikuwa tunajenga banio la maji lenye square mita 15, lakini vile vile kuchimba na kulaza bomba kuu kutoka kwenye chanzo cha maji kuja kwenye matenki kilomita 9, lakini kwa tunajenga matenki mawili, moja lina mita cubic 75 sawa na lita 75,000 na lingine kwa lina lita 50,000. Awamu ya pili kupitia fedha za malipo kwa matokeo, wakati huo zilikuwa bado ziko kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Songea tena wataalamu wa idara ya maji, tulipokea fedha milioni 21. Kwa hiyo tukazielekeza huko. Kwa hiyo tukatoa maji sasa kutoka kwenye tenki kusambaza huko kwa wananchi. Kwa hiyo tukajenga, tukanunua bomba kuu la kusambaza maji kilomita 3, lakini vile tukajenga vituo 14 ambavyo vilitoa huduma ya maji na vituo vitatu vilijengwa lakini hatukuviunganishia huduma ya maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, awamu ya pili ilivyokuja kama RUWASA sisi sasa tukasema kwa sababu lengo ilikuwa kujenga jumla ya vituo 40. Kwa RUWASA tulichokifanya sisi ni kuongezea sasa ile huduma ya maji. Kwa hiyo tumejenga vituo katika eneo hili hapa kitongoji cha Zambia tumejenga vituo vitatu, kule kitongoji cha Bujumbe tumejenga vituo 7, lakini kule barabarani kwa tumeongeza tena vituo vingine 15 kufikia lengo letu la vituo jumla ya vituo 40.
Kwa hiyo hizi nguvu zote za pamoja, Mheshimiwa Rais haswa, lakini Abasia Hanga ambao kwa kweli ndio ilikuwa chachu ya mradi, lakini diwani na mbunge katika eneo hili husika, leo tunasherehekea na hawa kina mama tumepata maji.
Tatizo la utokaji wa maji wala sio mkubwa. Hakuna tatizo wala, basi tunapongeza sana. Tunapongeza sana serikali.
Natoa pongezi kwa kutukomboa kina mama kwa jinsi tulivyokuwa tunapata shida kupata maji kwa kitambo kirefu, kilomita 2 tulikuwa tunapata maji kwa hiyo kwa shida. Sasa hivi tunawashukuru viongozi wetu wa chama, wa serikali awamu ya 5. Asante sana.
Songea TV.